People, they just ignore na mnasema ya kwamba nini embassy haisaidii. How many they have gone to the diaspora table kufile a case? Wacha to file many cases in diaspora table and then from the back let us unite as people. Msipige kelele kwa social media, it will not do anything. Let us have unity. Tukuwe na spokesperson. Ikiwa ni kamati, this is a spokesperson. Na si kuongea ati just only to throw words. Have your statement. Indicate from point A 2 3 4. Hii ndio shida tunapitia. Address in a legal way. If it is writing to the office of the president, write an email as one. Lakini si ati mimi Georgine Mbayuka pande hii, ule mwingine aende Facebook, ule mwingine aende YouTube, mtaonekana mko na mchezo.
Yeah.
Now, and that's why I said, if I can't have to come to this interview kamati, it is discussing if we have to bring a long-lasting solution. It is to know where is the email of foreign affairs, where is the email for foreign, I mean, Ministry of Labor, where is the email for embassy, Saudi embassy or our embassy. So the next thing is, where are the people? Okay, what are the challenges? Can we draft the emails to these four arms of the government? Then if it does not work, then we will have a backup plan. Whereby I said, if there is a case, then we need to take a lawyer atendie ile kesi, and then it will make ground.
Eh, kuna mtu anasema hapa, kuna mtu anasema hapa cases za Saudi hazijaanza saa hii. So hizi ni cases zinastahili kuwa zilishughulikiwa kitambo, but kuna mtu mwenye afanyi kazi yake.
That's my word.
Yeah.
If somebody is not working, then that means you, the people, the voice of the people is the voice of God, right?
So Yeah.
Then, if these cases tumezizoea, then we need to come up with a plan. We as people, what do we need to do? Si kwenda kwa TikTok.
Saa 4 imepita. Joy atapatikana.
Joy alikuwa atume nini? Alisema ataingia saa 4. Yeah. So Joy, ikiwa Joy unatuona, Please tuma request kwa kamati.
Tuma request.
Send request to kamati.
Joy hajakuja.
Yeah, Joy, we are waiting for you. Yule ambaye ako na contact ya Joy, tafadhali amwambie we are waiting for her.
Na mtu mwenye ako na swali, mtu mwenye ako na swali anaweza uliza. At least tusaidiane, unaona? Tuko tu hapa, hatuko hapa kupiga serikali vita ama kupiga embassy vita ama mtu yoyote vita. Kumbuka sisi wote ni Wakenya na lazima tukue na umoja ndio tupate suluhisho. Tusipokuwa na umoja hatutapata suluhisho.
Yeah.
So tuko hapa tupendane, mtu asitoke hapa aende tukane embassy ya Saudia, mtu asitoke hapa aende tukane serikali ya Kenya, but tuko hapa tutafute njia yenye nafaa, unaona, njia mwafaka ya kupata suluhisho hizi shida tunapitia. So kile tunasema kama uko na swali ama uko na idea, unasema hivi ndio tunaweza tukafanya hizi,
Oh, Radio anasema niko.
mwambie atume request.
Radio, tutumie request only for few minutes. Yeah, ametuma.
Ako huyu.
Accept. Yeah.
Lydia. Lydia.
Maybe volume yako iko chini ama iko juu. Okay.
Volume ilikuwa chini. Lydia.
Oh yes, good evening.
Good evening.
Mambo Lydia.
Poa sana.
Umefanya vizuri kujoin kwa sababu
Yes.
tuko na maswali tunataka kukuuliza na tunatumai wewe ndio unaweza tupatie zile jibu zenye tunahitaji.
Oh yes. Okay.
So Lydia, hapa Gulf
Yes.
kuna watu mara mbili. Kuna watu wako kwa contract na kuko na makemboi.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Kemboi ni mtu mwenye yuko kwa contract. Kemboi ni mtu aliteswa na Mwarabu, akaona badala ya kukufia kwa Mwarabu ajiokoe. Sasa huyu Kemboi ana documents na anategemea Safaricom kusave pesa.
Mm-hmm.
Safaricom ikimwachilia leo, huyu Kemboi ameisha.
Mm-hmm.
Akisema anataka kwenda kutuma pesa kwa bank hapa Gulf atashikwa.
Okay.
Akisema atatumia watu Kenya wamwekee pesa, wanakula.
Okay.
So wale watu amebaki na wao wa kuaminika tu ni Safaricom.
Okay. All right.
Sasa wewe kama mfanyikazi wa Safaricom, ni aje mnaweza saidia wasichana wetu kwa sababu hawana ID, hawana passport na Safaricom ndio imewashikilia kusave pesa. Mnaweza mkawasaidiaje?
Okay. First of all, I greet all of you. Good evening.
Good evening.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Amen.
Yes, my name is Lydia and I am a customer care at Safaricom. Thank you so much. Nimekuwa kwa live nyingi sana na these are the questions zenye napata every now and then. And I think there is a day pia nilikuona, I don't know if ulikuwa kwa live yangu, I was just trying to help people on how to do.
Yeah, George alikuwa ameniinvite.
Now I got that question ya Makimboi and of which sipendi kuwaita hivyo. Na kuna pia wengine bado wenye waliniambia after your life there passport inachukuliwa na labda hawakwenda na ID. So me, after I consulted, I gave them time, nikawaambia we consult about that na nitaleta jibu. Now, I have been writing emails about that sana sana kwa Safaricom. And I also talked to George, Evangelist George, nikamwambia, now you know you people, siwezi watetea mimi nikiwa huku peke yangu na nyinyi hamuongei. The matter here is for us all to talk.
Yeah.
Me, I will write an email like a Lydia kwamba nimepata feedback kwamba hakuna document and the Safaricom line ndio tegemeo lao na hawana anything else work wanaweza fanya. So after me writing my email, I also told George, now you can also write your email on, and also anybody else mwenye ako huko mwenye ana feel I can write an email, aandike email. It will be taken serious. But if Lydia, me, I am very sure nimeandika email around 20 something emails because this one has been nilichukulia ni kama mimi, like it is my burden to do so. So nikaandika email, but nyinyi naambiwa email zenye narudishiwa ni eti na wenye wako nje hawatutuambii the challenges they are passing through. So I don't have to write an email and you guys relax. You have to write an email also to support my idea that I did it na hii ndio backup, because if you are silent ni kama tu venye umeambia George hapo, nimekuwa kwa live from sijui saa 3:50, nimesikia ukimwambia serikali haiwezi jua mko na shida kama hamjaongea.
Yes.
Sure.
True.
Is it true?
True.
Very true.
So you Safaricom haiwezi jua hamuna document kama hamjaongea. So my question is, my question yenye nimekuwa nikiulizwa, kwa nini unawatetea na wao wenyewe hawajitetei? You know, there is my problem of kuwatetea and there is also your problem. You guys go to your emails, write, say the challenges that you are facing. So far mlikuwa mmepewa deadline ya kufunga ni 15 after time April. So at least in mine kuna lakini why are you silent? You write, speak up, sema sisi hata hatuna hizo document, ukifunga tu whatever it's happening. Are we together?
Yeah.
Yes, and Lydia, this is what I was explaining to them nikawaambia, going through the social media and just to post the videos and talks without writing the email, it will not help. Waandike email directly to Safaricom.
It will not help. Yes, CEO wa Lines hata kuja kwa TikTok aangalie zile mavideo mnatuma. In fact, labda hata hana TikTok, hajui ni nini. You see, but you people, can you do this thing officially? Write an official email. Go there, andikia advantage@safaricom.co.ke. Go tweet to @Safaricom. Go.
Facebook. Speak up, speak whatever you are passing through, because sasa mkitengeneza tu video.
Lakini Lydia, unajua Safaricom saa zingine kuna kuanga na ukora.
Yes.
Kuna msichana rafiki yangu ako Saudi Arabia alikoniwa 28,000 na huyo agent wa Safaricom wa Facebook.
Yes, kwa sababu alienda kutuma kwa agent, hakutuma kwa official page ya Safaricom.
Sasa watajuaje official page ya Safaricom?
And nilikuwa live this Kamati, I have been to live five. Hata leo nilikuwa niingie live saa 4, nikaona mnani request niingie live yenu. This is what I have been preaching to these people. Don't go there ati mtu akuchukua akwambie mimi ni agent wa Safaricom, unitumie document. Me, I work at Safaricom. Niliwaambia don't send your document to me. I want you to send the document to customer care at safaricom.co.ke, an official thing.
Yeah.
Because sasa saa hii ndio utapata kuna tuzuri 200 tuzuri tumejitokeza kanajiita kazuri.
By the way, nani Lydia, nikuulize
Utapata kuna agent wa... Yes.
na sina ubaya, huyu Zuri anakunywanga pombe gani? Unajua nini George, acha niwaambie. Kuna siku moja nilituma pesa kwa wrong number 35,000. Sasa nikijaribu kutuma kwa hii 456 line yangu haitumangi message hata saa hii tunaongea.
Yes.
Mi message za Safaricom zinaingia, lakini mi nikituma message inaniambia kuna error na Safaricom. Sijui ni error gani.
Yes.
Sasa nikaamua kwenda kuongea na Zuri. Hey, Zuri alinikoroga akili mpaka pesa yangu ikaenda.
Alikwambia aje kwani?
Zuri alikwanza akaniitisha documents zangu zote. Akaniuliza unajiita nani? Hiyo line ni nini? Nikamwambia kila kitu mpaka siku ile nilizaliwa yote. Yaani nilikaa kama mjinga. Alafu tukirudi tena ananipatia option. Amenipeleka, ananirudisha.
Basi
Namba,
Iko namba ya WhatsApp. Sijui inajiita. Ngoja hiyo namba ni ya WhatsApp ya Safaricom. Hii hata sasa tuliongea naye mwisho wa siku akaniambia ile namba umetumia pesa amesha withdraw.
yes.
Au mimi siwezi ongea na Zuri. Zuri anatumianga kitu si mzuri.
Okay. Zuri, msipoelewana hautapata jibu kwa sababu Zuri is straight to point. Ukisha text hi Zuri, kuna hizo nini anakuletea hapo, unataka reversal, SIM registration, PUK na nini. You should be straight mahali unataka. And sometimes unapatanga watu wengi na Zuri wako na misunderstanding ya Zuri, hautaweza kumuelewa vizuri.
I think so, yeah. Yeah.
Now, instead of, if you feel like Zuri is not of help, can you just use an official email? Just andika kwa Safaricom. Like now wewe ungeandika tu ka email very fast, mara hiyo hiyo inarudishwa na labda tuna nini pesa yako hainge take time ya kuwithdrawiwa. So this is what I have been telling these people. Kindly note this, that there it is not, we have Safaricom and we have fake Safaricom.
Hapo sasa, hapo Joy, Joy, Joy.
Hizo ni vitu zimekuwa zikifanyika. Kuna hata sisi yes.
Kuna hapo ndo hapo umetaja poa.
Yes.
Kuna wasichana wetu wengine hapa, na pole kusema hivi kwa sababu kuna wengine bado hawakuenda shule, hawana hiyo ufahamu. Sasa mtu akitaka kujua official page maybe ya Facebook ya Safaricom atajua aje ya ukweli?
Kuna ile Safaricom official page iko verified, it is verified, iko na tick ya blue, iko na katick ka blue. But ukiangalia hizi zingine haziko verified.
So ile ina hazina. So ile ina tiki ya blue ni bonoko.
Haziko verified.
Wadau mumesikia?
Sasa yes, and this is what I have been telling pia.
Msiende kwa hizo hazina tiki ya blue.
Hivyo ndivyo nimekuwa nikipreachia watu because even Zuri kuna wengi. Sahi I think tuko na Zuri 20. But ukienda tu huko apate
Ama huyo wangu pia alikuwa fake.
Alikuwa mmoja wao.
haujaweza kufanya chenye anataka, anakutusi na ni Zuri. Zuri tu anakutusi kwa sababu anajua.
Lakini Joy, umefanya vizuri kukuja.
Yes, and yeah, yes,
Niko na swali nyeti na sasa hii makosa ninaekelea Safaricom.
yes.
Hii mambo yote ya watu kuibiwa na SIM card, Safaricom mnastahili kukubali makosa ni nyinyi mlisababisha.
Oh yes.
Si ndio?
Yes.
Wakati mlikubali laini za Safaricom, wacha nikwambie laini ya Safaricom si kama ya Airtel. Safaricom Kenya wamejishindia. Wakati mlikubali kuuzanga laini kama tomato kwa street, hapo ndio shida kubwa iliingilia. So kwa sababu makosa ni yenyu na mna admit makosa ni yenyu, ni nini mnafanya pia nyinyi kutusaidia? Kwa sababu nyinyi ndio mmetuweka kwa hii mess.
Okay, Safaricom iko divided into two. Kuna Safaricom itself and kuna Safaricom dealers. So mostly Safaricom dealers ndio unapatanga they give us lines market outside. And nowadays it has been so strict. Wewe kama umetuma mfanyikazi, for example you are a dealer, unitume out nikapeana hizo line ama nikaziuze hizo lines. If in any mistake nifanye makosa, wewe ndio tunakukamata, and that's why unaona tunachukua picha za watu, because nowadays registration hauwezi fanya kama hauko mpaka ukuwe wewe na ID yako, kwa sababu wewe utapigwa picha na ID yako pia itapigwa picha. Hiyo ni ndio tuweze kujua kwamba hii laini ni ya Kamati, ni yeye ameenda nayo, ID ni yake na signature ni yako, because even you are signing there. Now this is, and hii ndio imelead tuweze kuupdate line. Hii story ya kuupdate line yote ni kukomesha fraud. Watu wanaibiwa pesa now and then. Unapata Kamati last wakati tulikuwa tunaregister line kitambo, au unapigwa picha, ID yako ilikuwa inapigwa picha. So Kamati angepea hata beshte yake aende aregister line. Beshte ya Kamati anaenda anaanza kufraud watu, anaanza kuitisha watu pesa. Sasa sisi kama Safaricom tunajua hiyo laini ni ya Kamati, si ya huyo beshte yake. So Kamati atabeba msalaba wenye si wake, kwa sababu Kamati tutamtafuta, tutamkamata na atafungwa. Lakini utapata Kamati si yeye mwenye makosa, kuna mtu mwingine alichukua laini akafanya makosa yenye haikuwa ya Kamati. So this is why we are advising you guys, can you update your line so that tujuange ni kama sasa imekuwa ni kama ATM, like the way bank ni wewe unafaa kuchukua ATM, ni wewe unafaa kuicontrol, ni wewe kila kitu kwa hiyo ATM. Yes, that's why we are updating like we are not doing this kutesa watu ama tunataka kufunga line ama propaganda zingine nimesikia sijui tunafungua bank. No, it is not up to that. It is because tunataka kila mtu amanage line yake na ikuwe ni yake mwenyewe.
Sasa kwa mfano Lydia, saizi serikali ikatae kutusikia, Safaricom ikatae kutusikia, mimi niambie mama yangu anunue line na ID yake, update kila kitu, anitumie. Mimi nitaweza kuitumia hapa, mtakuwa mnaona ai, huyu mtu kweli hata ako nje ya Kenya na hii line imeupdateiwa tu juzi.
No,
Sasa update alafu anitumie na DHL. Unaona kama itawaka?
Haina shida.
Itawaka?
Yes, it will work. Itawork kwa sababu one, it is your mama amekuchukulia, so hiyo line ni ya mamako. Ni kama nikuchukulia ATM na nikupee wewe, tembeaga na hii ATM, lakini ATM ni yangu. So and that line it is updated, itawaka vizuri sana, itawaka, it will work.
So
Yeah.
Okay, Joy. Nani? Lydia.
Another thing, yes.
Yeah. Oh, go ahead kwanza. Nitakuuliza baadaye.
Another thing that guys has been asking me to my inbox ni eti tusipo update pesa zetu zitapotea.
Yeah.
No, your money haiwezi potea. Safaricom, we are honest, simple and transparent. So if you don't update your line and in any case it disconnectiwe, bado pesa yako itakuwa kwa account yako. Ni kama sahi uchukue ATM ya Equity na utupe, bado pesa itabaki kwa account. ATM ndio imepotea, pesa iko kwa account. In any case ukuje Kenya you claim for your money, bado utapewa pesa yako. So there is no way watu wasikuwe watu wasikuwe na ile watu wasikuwe na ile worry ati oh, pesa itapotea.
So pesa itapotea.
No, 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 no. Safaricom kupoteza pesa unless ufraud, ikuwe ulifraud, watu walikufraud, but Safaricom itself, your money you can claim and you will be given back your money.
Lydia, niko na swali ingine.
Yes, ask.
Saa hizi mimi nimetuma kama mimi si nimekwambia 35,000 ilipotea. Na nyinyi Safaricom mnajua vizuri sana, mimi nimesema huyu mtu nimemtumia pesa wrong number, na mko na namba yake na mnamjua vizuri, na bado nyinyi mnakubali hiyo M-Pesa yake iende ikiwekwa pesa na mnisaidie. Afadhali hizo pesa zikiwekwa mtoe zangu mnirudishie. Kwa nini hamfanyangi hivyo?
Acha nikwambie one thing that happens the moment that umetuma pesa. Wakati umetuma pesa, that's why kwanza let me just answer this. The reason as to why tumeintroduce hata 4 5 6 ni ya kumake sure wakati umetuma pesa una reverse very fast. Another thing ni ati tumekupea notification message ya kukuonyesha unatuma pesa kwa job. So hizo vitu mbili tuliintroduce after tumejua kwamba mtu akitoa pesa hatuwezi mfikia. We cannot, hatuwezi mfikia. Na huyo mtu mwenye anatoa pesa, like for now, huyo mtu wa 35,000 alijua tu atatafutwa, so wanatupanga laini. Wanaenda, mtu anatupa laini, hauwezi mtafuta, huwezi. When the line is disconnected, you can't. But let me assure you, there are some people that tumekuwa tukisave pesa zao, kwa sababu watu wanafraudiwa mpaka millions of money. Unapata huyo mtu ametake action na sisi tumenotice, unapata at least tumemuokolea, hata kama sio pesa yote, but pesa yote haitaenda. So what I can advise people, in any case ufanye mistake ya kutuma pesa, reverse. If hauja reverse, take an action, call, all, send an email, chap chap. Ikiingia email kwanza inaingiaga tu hivi tunaiona na kwanza tuna block hizo pesa. So ni action. Na then uconcentrate wakati unatuma pesa because of the notification that inakujanga hapo.
Lydia,
Oh yes.
unapenda Gulf?
Yes, I love them. Ama unaniuliza kama napenda Gulf?
So Gulf, si Gulf. So tukikufanyia campaign ukuje huku Gulf, Safaricom wafungue Safaricom shop huku, utakuja?
I'm ready to work for these people that are outside because they have a lot of challenges.
Kwa sababu
They have a lot of challenges.
saizi kuna mwinuko kubwa sana yenye imeinuka Gulf, na hizo ndio vitu moja tunataka kuangalia. Ati mimi sitashinda nikiendanga kwa Western Union ama kwa Lulu kutuma pesa. Afadhali kukuwe na mahali kuna Safaricom shop na zaenda nikaweka pesa yangu, at least hiyo pesa itasaidia nchi yangu, unaona?
Oh yeah. Yeah.
Nitakuwa najua Safaricom ikigrow, najua pia Kenya imegrow.
Yeah.
So hizo ndio zile vitu tunataka tupeane msukumo, tuulize Safaricom.
It is true.
Pesa mingi sisi wote tunategemea Safaricom. Kama sasa kuna emergency Kenya, siendi Western Union, ni M-Pesa haraka haraka.
Yeah.
So kwa kuwa na Safaricom shop huku itakuwa poa sana na itasaidia Wakenya wengi, na hizi shida za kupatiwa.
Yeah.
Unajua hata huku Lydia unauziwa line ya Safaricom kitu kama 3000 za Kenya ama more.
Yes. I heard that story and I was like, oh Jesus.
Line moja hivi unauziwa 150 150 Saudi riyal.
Nilisikia huku kwetu tunapeana free.
Hiyo hata ni karibu 4,000 za Kenya, unaona? So kukakuwa na Safaricom, kukuwe tu na shop ya Safaricom, hata wakituuzia 500 za Kenya, mi kwa nakwambia tutanunua tu.
Yes.
Tutanunua tu roho safi.
Yeah, it is.
Unaona? Sasa kama hapa saizi ukienda pengine unataka kwenda kutuma do charges, pengine saizi mi nitakatwa labda kitu kama 500 ama 600 kutuma tu pesa, nitume pesa kidogo, nitume pesa. Sasa ni kama hiyo pesa, hiyo 600 ingekuwa inaenda kwa Safaricom. Safaricom wangekuwa nasema enyewe kuna Wakenya wako Gulf wanafanya kitu poa na wangekuwa wanatujali. Kwa hiyo kungekuwa na shop ya Safaricom hapa, mi niko na hakika watu wengi wangeteseka.
Yeah. Yeah, because you are so many. I don't know if kama wanajuanga nyinyi watu mko wengi hivi. It is needed, by the way. Inafaa kukuwe na Safaricom shop, kunafaa kukuwe na customer care. Like now your emails hamungekuwa mnatuma zinasortiwa na huko, inaingia hapo mnasortiwa.
Yeah.
And George told me something like that, na nikamwambia ni ukweli, inafaa ikue at least kukuwe na agent huko wa Safaricom ataweza kusort watu.
Hapo sasa.
It will be so good.
Actually, Lydia, I sent the email na wakareply, and on behalf of the Gulf team nilisuggest ile mambo niliona ambayo inafaa, and they said they will work on it.
Yes. All right.
Yeah, so I drafted the email to them.
Wanafaa wafungue hata kama yes, now that is why the reason as to why yes.
Sasa kesho kwa WhatsApp group yetu, tutaambie kila mtu aende andike email. Kila hata wewe mwenye hujui kuandika, andika me coming me going, yote me coming me going, watajua, watatafuta translator zuri atawaambia.
Kwa Kiswahili. Yeah, nilikuwa na hii swali, Lydia.
Yeah.
I was following some news and long term, because I know Safaricom, they have short term goals and long term goals.
Oh yes.
And I heard there is a long term goal kama ya kwamba apart from M-Pesa, they might think in a near future to work with the banks closer and na hilo jambo umelitajia, lakini tungetaka ufafanuzi sasa kutoka kwako haswa. The long term goal, they are thinking how they can upgrade the standard of Safaricom, I mean the M-Pesa thing.
Yeah. Whatever it's on, we have not been given the
Officially. Yeah,
Umeona kitu?
no official answer.
I can understand.
And you know, as Safaricom, we don't just
Ona neta.
Chifa nimeandika.
speak things like mnaambu.
Yeah, sure.
So mimi, sisi binafsi hatujaitwa meeting tukaambiwa this is what will happen or this is what we have planned for long term goals.
Oh, imeisha moto.
But in the future utakuja kupata like Safaricom, it will engage close banks at
Yeah, George. Ni mtu wa iPhone.
Yeah.
least ndio that is
Hii ni nani?
Ya George.
another way ya kufanya like now you see Safaricom hatuwezi wawekea pesa mingi, we can't.
Hii ni same.
Pia
But ukiona if we work with banks, at least you can save pesa mingi, millions of money, and you will be able also to withdraw with your line, eh?
Yeah. Yeah.
So I think it is there. Let us keep on waiting. It is a vision. Let's keep on waiting. But for now, hii update watu watoe kwa mind kwamba we are not changing the lines to banks, no.
Yeah.
But hiyo kitu labda itakuja kuhappen in future. Hii ni ya kufanya tu mkuwe verified na documents zenu.
Okay. Na kwa wale wote ambao wako hapa, tafadhali 119, let us follow Radio Joy.
Yeah.
Please let us follow us, kwa sababu wakati mwingi analeta zile live kutueleza kile kina happen pale Safaricom. So I would request you let us follow her. Utakuwa unajua kwamba wakati ameingia live na ni vizuri sana. Email yake ni lmwangi4@safaricom.co.ke ikiwa ungetaka mashauri zaidi, right?
Yes, follow me.
Yes, Lydia, unaweza wapatia email yako kwa sababu asiseme mimi ni mtapeli, naweza kuwa ati nimeruka mbele kupeana alafu ziingie kwangu. Yeah, yes, Lydia, can you confirm that is your email?
Now, the reason is why I don't want them to write for me an email because Safaricom will think that yes, it is my email.
No, what I mean, not about the documents. Ikiwa mtu angetaka kukuengage.
That one is my email. In fact, there is a lady who sent me that email, and I hope line yake amesaidika. She is okay with that.
Yeah.
Yes.
No, I mean in case of any private question and for guidance.
Oh, yeah, follow Lydia Mwangi 4.
Yeah.
Yeah, you can write me an email at lydiamwangi4@safaricom.co.ke, and also you can inbox me kwa TikTok. In fact, TikTok nimekuwa so busy the last 3 days.
Yeah.
Lakini wababa wa Gulf wakusumbui?
People are asking me hivyo hivyo.
Wababa wa Qatar wanakusumbua?
Mimi
Lydia, wababa wa Qatar wanakusumbua inbox?
ati? Yes. Hata kama watasumbua ninajua kudeal na wao kuzoea The customer care, so I care everything.
Unajua siku moja nitakupigia simu, nita time siku ile wewe uko duty nikupigie simu. Nikwambie nimepiga tu simu kukuambia uko mrembo na ninakupenda.
And I imagine nitakwambia asanti sana na siwezi kuambia vibaya.
Yeah. Hautaniambia I love you too.
So sitakwambia vibaya.
Yeah.
So you guys, you can follow me on TikTok. Just follow me, ask any question, I will just answer.
Yeah.
Na tuone venye tunaweza saidiana. Yeah.
Saa ni sawa Lydia, watakufollow TikTok. Uko na YouTube?
Wacha ni kufollow kamati ya roho safi.
Yeah. Uko na YouTube?
Yes, I have a YouTube channel.
Sasa si ndio hiyo ndio unastahili kusema sababu wewe kwa siku hizi mko na mtupu wa ulambwi.
Of Niko na YouTube channel.
Sasa
Najiita Lydia Mwangi. You can just search me there.
wacha ni
Lydia Mwangi.
wacha na Lydia Mwangi
Utanitafuta hapo. But haiko haina
hawa Lydia Mwangi wanakuaga roho safi. Niko na askari kako Mombasa kanajiita Lydia Mwangi nako kanasaidianga sana watu Coast.
Actually, tuko na watu 113. Mimi I was just passing by kwa TikTok na nikapata lady akielezea, nikauliza maswali pale. Mimi nilipata mtu ambaye ako na roho ambao siwezi elezea, yaani mtu ambaye hakasiriki, unamuuliza hata swali ya ujinga na bado anacheka. So I found a very special heart about mtu ambaye ako na utu wa kusaidia, roho safi. And that's how nikamwalika na tukakuwa so close kuongea na kuweza kusaidia watu wetu. That's how tumeweza kumleta pia hapa. Kwa hivyo let us give a follow in tumfollow kwa TikTok, tumfollow kwa YouTube na tumsupport in one way or another. Asante sana Lydia for your support, for having a good heart. We need people like you to support our people.
Yeah, umehang kidogo.
Yeah.
Umehang kidogo, sijakupata vizuri.
Wenzako wametunyongea network. Waambie waache kunyonga network.
Tunasema tumeshukuru sana kwa sababu I found a very special heart in you that unaweza jibu maswali bila attitude. So ndio nilikuwa nawaelezea, nilikupata ukiendelea kwa TikTok and I came to discover that not only being a customer service care, but you have an extra heart of helping.
Yeah.
And thank you so much for that, Lydia.
Ni huyu.
Yes.
Yeah. No.
Lydia, wewe ndio huyu.
Hapana.
No, that is not me.
No, not that one.
Na yako ni gani? Ama huyu ni Zuru, huyu ni huyu Zuru tunaambiwa uko nako.
No, yako si ni Lydia Mwangi?
Yangu ni Lydia Mwangi na haina video, by the way. Haina video.
Haina video.
Ah, labda anza kuweka video.
Okay, sawa, we will support you on that. Na wale ambao wako hapa, let us give a follow in TikTok.
Tell them to follow. Yeah, tell them to follow me.
Mumfollow.
I think there is a live yenye imekuwa na 12.7K viewers na wote karibu nilipata 900 questions.
Yeah. Okay.
I think I answered them. So nyinyi ni wachache, ulizeni swali.
Yeah. Thank you so much for your support.
Hey.
Yeah.
I really appreciate it.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah.
Karibuni sana.
Lydia, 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 ngoja kidogo.
Oh, yes.
Mimi naitangwa kamati ya roho chafu, mubaba wa mama wote wa Saudi Arabia. Sasa naona George amekusifu sana.
Ehe.
Sasa Lydia, uko single ama uko married?
Ingia slide kwa DM.
Ah, hiyo lazima ni hiyo, hata siku slide naingia mzima mzima. Mimi usijali, mimi nitakupeleka shopping Dubai. Lunch utakuwa unakula Paris. Kenya tumewachana.
Thank you so much Lydia. Na tufanye follow up. Wale ambao hamjanifollow tafadhali. Kwangu sijabadilika. Ni yule Evangelist na kuna account naingia nayo chini ya maji ambayo inaitwa Wa Place One. Go to utype Wa Place One.
Pastor amekuwa Taliban.
Yeah, so unaweza follow hiyo account, afikishe ama nifikishe 1000 kwa hiyo account. Na kwa YouTube ni Evangelist George, give me a follow. Thank you so much Lydia. Unless kuna utafanya final remarks.
Ngoja
Lakini kamati bado hajamalizana na wewe.
niongeleshe Lydia, tumemalizana. Nataka kuongelesha warembo wangu wote wa Saudi Arabia.
Warembo, mnajua ile challenge tuko nao na mambo na Safaricom ama nini. Badala ya kushindanga mkiniuliza maswali na mimi sifanyi kwa Safaricom. Please, nawaomba. Mnajua ninawapenda sana na siwezi nikawacheat. Nilikuwa tu nadanganya Lydia. Endeni mumfollow. Mfollow Lydia, naye Lydia aende aweke video kwa YouTube yake, alafu hiyo YouTube yako Lydia tutaishare kwa group zetu, kwa WhatsApp yetu.
Mwambie Lydia atume nani?
Tunataka pia sisi
Zablon Loy.
Yes.
tukigrow, pia we una grow, ama ni aje?
Yes.
Ndio saa zile tunakuja kukuuliza unatujibu.
Ni hivyo wake.
Ambia Lydia aende Zablon Loy atapata hizi video.
Na ndio tuwakuonyesha njia.
Yeah. Alafu Lydia, unaona hii story yote tumeongea, kuna account kuna YouTube channel inajiita Zablon Loy.
Yes. Yes.
Ndio nataka mashida ya Middle East.
Enda hapo, subscribe, utakuwa unaona hizi mambo tunaongeleanga zote za Gulf.
All right.
Na uanze kuweka video. Tuta subscribe.
Kuna mtu anauliza swali hapa before I left.
Yeah.
Joy, kwa hivyo rais tunafanya aje? If you have your documents, by the way, sija explainia wenye wako na document.
Yes.
Yeah.
Karibu hata nisahau.
Pole.
Tuliongelelea wenye hawana document. I forgot about the wenye wako na document. So far I have like I think 7 people have already updated wenye wako na document. Wakanipea feedback. I was so happy. Now, if you want to update your line and you have your documents there, unachukua passport yako. Let me start this way. You go to your email, unaandika email, unaweza tumia email mbili, advantage@safaricom.co.ke, that is our email. You can also use customercare@safaricom.co.ke, that is also our email. So subject uandike update my line. Then you can just say a simple hi, and then you uandike hapo chini, check my attached document. So kwa hiyo attached document, make sure you are scanning those documents. So you scan your passport, you scan your exit stamp, you scan your entrance stamp, you scan your ID front and back, and then uweke namba yenye uko nayo yenye unataka iupdateiwe hapo. But it should be in one email. Watu wana make mistake, unapata mtu ametuma passport alafu amesahau na ID, anarudia email tena, so hiyo inakanganya. So you just do it in one email. If you are scanning those documents, you scan them, all of them, in the same email.
Sawa.
Thank you so much for that information. Na kwa wale ambao wako hapa, hiyo account imeweka wa press 1 iko na maua. Please follow that account. At least nifikishe 1000.
Hiyo ndio account ya pasta ile ya Taliban.
Hiyo ndio account ya chini ya maji. So nitakuwa naingia live saa zingine na hiyo account. So make me reach 1000.
Lakini mfollow Lydia. Nataka kesho Lydia tukiongea aseme alipata followers kadhaa kutoka kwangu. Please, mfollow Lydia kwa sababu tutakuwa tunamuinvite wakati mmoja anakuja.
Oh yes.
Alafu Lydia, kesho ukiingia live uniambie ni kuspoil na magift. Sisi maskini hivyo hata wakituita watu wa Gulf.
Oh, yeah.
Kuchape magift, kuchape magift.
I am waiting for that.
Kesho ukiingia tu live hivi tu ushare tu kwa nini yangu.
Kesho ninaingia saa nina
Takutandika magift mpaka ufurahi.
Alright.
Uende Dubai.
Kuna mtu anauliza what is can we use, let me read these questions.
Uende Burj Khalifa.
Wewe roho chafu unafanya sijui nini sijui, I don't know, let me see. Zinapita, I can't see them.
Ati wewe roho chafu unafanya kazi poa. Ubaya unakataa kuni add kwa group wake.
Wacha niwaambie, mimi sijakataa kuadd mtu kwa group. Lydia, hata wewe kwa inbox yako unakutana na watu tofauti.
Yes.
Tulikuwa tumefungua group juzi ya kusaidia msichana amekufa Saudi Arabia. Na hiyo group tulikuwa tunafungua, tulikuwa tunaenda kufanya mchango ndio tusaidie familia ya huyo msichana amekufa. Una imagine WhatsApp yangu ilikuwa hacked.
What?
WhatsApp yenye nimefungua nao group walihack. Yaani mimi nakuta si yuko WhatsApp lakini hiyo line iko online mahali pengine. Sasa huyo mtu alikuwa anataka aende akiitisha watu pesa akisema ni
What?
Yeah.
mimi. So ndio unaona siwezi add tu mtu kwa group hivi.
Guy.
Nikitaka kukuadd kwa group lazima tuongee na wewe venye tunaongea, ndio nijue ni nani nina add kwa group.
Yes.
So mtu mwenye hajaadiwa kwa group, kesho mchana unakuja tunaongea na kuelezea group ni ya nini, alafu ninakuadd.
Uh-huh.
Hawa watu waache mchezo.
Kuna mtu anasema I think George, you help me to pin the email yenye wanaweza tumia, wapinie customer care at safaricom.co.ke.
Aha.
Shida TikTok huwezi pin.
Let me read another question.
Yeah, TikTok huwezi pin.
Tapin YouTube.
Waambie nitapin kwa nini?
Kwa YouTube.
Okay, kwa wale ambao wako hapa, wacha niwaambie mahali wataipata. Mwende kwa Zablon Loy, msubscribe. Tutaweka contact zetu hapa, namba zetu za simu pale, tutapin hiyo email ambao unafaa utumie. So mwende nyote ambao 112, mwende kwa Zablon Loy.
Lydia, Lydia,
Yeah,
Okay.
Lydia.
tutaposti hapo.
Yes.
Si utengeneze tu ka video kazuri kadogo kakuelezea venye unaelezea. Alafu venye watu wanaweza kuupdate line, alafu nikuje nikuwekee kwa TikTok yangu kwa sababu TikTok yangu ni kubwa kiasi, alafu na nini yako, alafu pia itakuboost wewe mwenyewe
All right, no problem. I will do that tomorrow.
inshallah.
Na there is this Angel anauliza exist document, exist stamp document ni gani?
Yeah, closing.
Iko hapo kwa passport. Of course iko hapo, si ndio ile mnapigagwa muhuri ukitoka kwa airport ya Yes.
Page number 3, page number 4.
Ni ile stamp
Yeah.
And Lydia, si ungefanya video ndio tuelewe vizuri.
unapigiangwa tu.
Alright, this is a user anasema nifanye video ndio waelewe vizuri.
Yeah.
Yeah, nitafanya video and also join my life. Mi life yangu yote naingia saa 11 naanza kuelezea watu hadi saa 1:30. So you can also join my life. Sijaisoma my passport.
Na tuna guarantee
Kama iko last month.
Wale ambao wako hapa na wale ambao wako Gulf.
I think
Sisi na kamati hapa hatuwezi chukua mtu kutoka nini, kutoka jiani.
wenye
So information ambao mnaipata kutoka hapa it is verified na tuwezi waletea mtapeli.
Mimi wananijua. Wamama wangu wa Saudia, nimewahi waangusha. Nimewahi waangusha. Mimi wananijua. Mimi.
Masi, oh, Masi anauliza ukiupdate line through email inaleta message kama line imekuwa updated.
Basi?
Yes, after you update your line inaleta message ikiwa updated.
Yes. Yes.
Sasa kwa haya machache na marefu, hoteli zitafungwa na hatujakula. Sisi tulikuwa tumewaletea tu ripoti, lakini mjue tunataka chakula ya tumbo.
Okay.
Yaani hawa ni wababa ambao hawana watu wa kuwapikia. Hata ukiona wapiga kelele hapa, wanatoka hapa alafu waingie kitchen.
Okay, haina shida.
Ndio maana nikauliza Lydia kama ako na mtu. Lydia, wacha nikuongelesha Kiarabu. Lydia, habibi, wala ana hobik inta marra wala inta helwa mwa. Unaona kaka amesmile. Hiyo ni yes.
Sawa, sawa, sawa.
Okay, thank you so much Lydia. Na nyinyi aki watu 111 aki ati hiyo maua nimewawekea hapo na hiyo bidii yote.
You're welcome, you're welcome, guys.
Watu 10 ndio tu wamefollow.
Tunataka kukati.
Wamefollow, okay, ni sawa sawa. Na wagoja 100 waongezeke kwa place 1.
Subiri kidogo. Kwa wamama wangu wote wa Saudi Arabia, huyo mrembo ako hapo anafanya kwa customer care ya Safaricom, anaitwa Lydia Joy. Amekuja leo kutuelezea jinsi tunastahili kuupdate line. So kama hukuwa live leo, enda pale TikTok usearch Lydia Joy. Unaweza enda inbox yake, atakuelezea venye unastahili kuupdate line yako. Mimi kama kawa, si mnajua ni kamati ya roho chafu. Tuko na mzee mzima hapa anaitwa Evangelist George Muturi. Enda YouTube Evangelist George Muturi, subscribe Facebook Evangelist George Muturi, kila mahali George Muturi. Lydia hata yeye YouTube anajiita Lydia Mwangi hata kama hana video. Alafu mwisho kabisa kwa Zablon Loy, mzee mzima mwenyewe, hapo endeni msubscribe na God atawabless. Masalama.